Sallim ala rasulil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Laqad faza almuttaqun. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ikhwatal iman, ahbaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, ule ukweli wa kumcha, lakini pia na kutekeleza sunna za kipenzi chetu, mwalimu wetu, shifa yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na nitoe taarifa moja. Hivi sasa nitaanza kasi mpya na hali mpya ya kuendeleza kuziweka wazi salatu ala nabii, sala za mtume ambazo zinaleta mafanikio makubwa kule kumsalia mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Hivi sasa darsa zitaongozana kwa sababu daraja ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubwa, na Allah akamfanya kipenzi chake pale alipomwambia ittakhadtuka habiban, nimekufanya kipenzi. Sasa kipenzi hiki cha Allah tukimtakia rehma, basi na Allah ataturehemu sisi. Kimtakia rehma mara moja, Allah atakutakia rehma mara 10. Hii ni biashara isododa. Kama utapata we nafuu ya kumsalia mtume rehma na amani ziwe juu lake angalau mara milioni 10, ufikiri Allah subhanahu wa ta'ala atakutakia rehma kiasi gani? Ni hesabu ambazo huwezi hata kupiga kwa kichwa, huwezi ukazihesabu, wala huwezi, wala tajmauhum fi kitabin hafidh, huwezi kuandika kwa daftari. Ni hesabu kubwa sana mpaka kalkuleta. Kwa hiyo tutaneemeka kwa kiasi kikubwa juu ya darsa hizi, na ninamwomba Allah niwezeshe nianze kumfagilia mtume wake rehma na amani ziwe juu lake. Ama leo sina maneno mengi, ila leo nasiha yenu mikononi. Niko na tiba, na tiba hii si ya watu wote. Leo ni upendeleo maalum kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya dada zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza kuishi na wanawake kwa ihsan, ametuhimiza kuishi nao kwa wema. Akasema ndani ya Suratu Baqara, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao wanawake kwa wema. Wanawake miongoni mwa wema pia kujali afya zao, kujali salama zao. Wanawake leo kuna kitu kinawanyanyasa sana, na ninamwomba Allah wastiri awasaidie kina mama. Kina mama wana mambo mengi, wana maradhi mengi na yanawasumbua mengi tu. Ukianza hizo UTI usiseme, japo nasi wa baba zinatupata, lakini wa mama zaidi. Wakina mama wanapata matatizo ya PID, joto uvimbe, lakini pia wana maradhi sana ya fibroids. Kwa kweli fibroids, maradhi ya uvimbe katika mfuko wa kizazi, au maradhi ya uvimbe nje ya mfuko wa kizazi, maradhi ya uvimbe mpaka kufanya sehemu ya kinena kuwa ngumu, maradhi ya uvimbe mpaka yanayosababisha saratani, maradhi ya uvimbe mpaka yakawa mama hawezi kutumika na mume wake. Maumivu si ya dunia hii, so kuna vitu akivigusa ni kana kwamba vidonda. Maradhi haya yanasababisha kufanyiwa amalia, kufanyiwa operation ya kupasuliwa tumbo. Ni kweli ni tiba, lakini ni vitu vya hatari. Kama Mwenyezi Mungu atakuwafikisha dunia hii ukafa bila kufanyiwa operation ya uzazi, operation ya appendix, operation ya chochote, operation ya macho, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kufanyiwa si kwamba ni ubingwa, ni sehemu ya mitihani kwamba no way out na wewe utaka kuishi. Lakini kuna watu anachezewa tumbo utafikiri sijui ni kitu gani. Operation 6 mpaka 10 na mara nyingine za chano sasa pale pale. Haya ni matatizo. Kwa hiyo tukiona kuna ilaji, kuna njia inaweza ikawa mbadala yake, basi tuwasaidie wenzetu wana mambo mengi. Kuna dawa za uvimbe hizi hapa tatu.
Ya kwanza inaitwa Atikun, ya pili inaitwa Muliat Sahal, ya tatu inaitwa Mamlua. Hivi ni vijidonge hivi. Hizi dawa hizi hakuna hata muuza dawa yoyote akiwemo pengine miongoni mwao mimi atakwambia dawa yake haitibu. Kila mmoja atakwambia nzuri, inatibu. Sasa mimi sikwambii ni nzuri, ila nasema hizi nimeshuhudia watu ambao walikuwa wafanyiwe operesheni wakinishukuru kwamba hawafanyiwi tena. Lakini pia nimeshuhudia hii ndo mara nyingi mtu ana uvimbe maji mkubwa, anashangaa akienda kupima, anaulizwa umetumia we dawa gani, ule uvimbe maji umeshuka kwa kiasi kikubwa, mpaka mtu anarudi asema, shekhe, nimepata tamaa, nilikuwa naogopa operesheni kama nini, naomba uniongeze tena hii dawa nipate kuitumia insha Allah, na hisi nitapoa. Mwisho kabisa unakuta ile kadhia inaisha, operation hakuna. Kwa kweli ndugu zetu wa upande wa kushoto Wakristo wanakuja na baadhi ya dawa wanabagua bagua, lakini hii kwa kweli ni katika wateja wakubwa sana, wanaambizana. Lakini pia watu katika nchi ya Kenya Mombasa, nchi ya Kenya Mombasa hawajakoma kwa kweli kuagiza dawa hii. Na dawa hii watu wakubwa ambao wa maana wa kuheshimiwa, alhamdulillah, nimewapatia product hii na wameiona ni nzuri na kwa kweli inasaidia. Hii haitakiwi kuitilia nakshi nakshi sana, lakini nimeileta mbele yenu shekhe kama mimi, nimeacha yote, nimekuja kuizungumzia hii kwa lengo moja tu, nataka watu waijue. Lakini kama ingekuwa haisaidii, hata nisingesema, kwa sababu itaniharibia, itanitia aibu na kilemba changu na miwani yangu, lakini inafaa hii. Kwa hiyo pia hapa hapa mwenzenu nitatengeneza akhera, kwa sababu sitokupa bure tu, utanipa sadaka yangu, lakini ukipona wewe, mimi naamini na Allah atanipa. Sawa eh? Naamini Allah atanipatia. So hii ni kheri. Na maradhi haya si kwamba hayasumbui, yanasumbua. Afu haya maradhi bwana yanambadilisha mtu mpaka rangi ya uvimbe. Alikuja dada mmoja hapa mweupe ninavyomjua mimi, nilikuwa naye, akapatwa naye maradhi, akapimwa, akaambiwa wewe sijui ishaanza kukufanya kansa, kitu kama hicho, au itakupa kansa. Basi lilimtia huzuni lile jambo, akawa alia na hata hela ya vipimo hana, na kweli yuko hoi taabani. Basi nikamwambia ndugu yangu mimi, tena alikuja kuniazima pesa kipindi hicho nimechoka tu. Nikamwambia dadangu, nakujua na nakupenda sana, na wewe ni ndugu yangu katika imani kabisa, lakini hiyo 600,000 ulioambiwa ukachekiwe sina, ila mimi nazo dawa hizi, na hapo hazina muda mrefu sana hizi dawa hizi. Ambia Sheikh Uthman, matatizo haya ni makubwa, lazima nikafanyiwe operesheni. Nikamwambia hapana, sawa. Sasa lisilowezekana lote haliwezekani lote, basi tumia hizi dawa. Ukishatumia hizi dawa inshallah nami najichanga changa, zikiwa hazija kusaidia nitakupa chochote, hata 300,000 nitakutafutia, na we utaongeza, utaomba hata msikitini huko ukafanyiwa operesheni. Basi nikampa zile dawa. Ile kumpatia zile dawa, so hizi natumia wiki moja, kaja mbio mbio, kaka Uthmani, niongeze ile dawa, wallahi napona. Nikamwambia acha maskhara, mbona na mimi unanifurahisha hivi hivi kweli? Alafu nikakuta ule weupe wake, yani mpaka leo ile habari ya ule uvimbe sijui uliondokaga wapi. Baadaye akaja kuniambia, lakini nimetumia dawa nyingi, au hizi umesomea dua? Nikamwambia ziko dawa nimesomea dua, hizi hazina hata dua. Uniambie sasa hivi nizifanyie na dua sasa. Lakini hizi hata dua hazina, isipokuwa shekhe langu alonisomesha hii alifanya kwa ukweli na uadilifu, na hata sura yake si msanii msanii, kwanza ni mtu wa harakati na juhudi, anafanya kitu kwa ukweli, hapendi kucheza na mili ya watu ovyo ovyo. Kwa hiyo kuna watu bana tunao Tanzania wamebarikiwa, wanaijua miti we hatari. Na nikwambieni tiba za watu zote zinatoka kwa miti, hazitoki wapi? Kwenye miti. Miti iheshimu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma jamati Miongoni mwa masharti aliwaambia msiende kuharibu vyanzo vya maji, msikate kate miti hovyo. Uislamu ndo wa mwanzo kukataza kukatakata miti hovyo. Uislamu umekataza. Kwa hiyo na wewe ambaye unasumbuliwa na hili, inshallah tumia, laalla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe akakupa al-afya. Allahu yatika al-afya wassalama. Mwenyezi Mungu akupe afya na amani na salama. Dawa zetu hizi ngoja nizinyanyue, pengine ukazi screenshot mwenyewe huko. Ziko tatu hizi dawa. Nasema Sheikh Othman alionyesha dawa tatu hizi hapa. Ukizi screenshot ukiona na mkono huu hivyo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hizi zitakupa uzima kuelekeze uje uchukue, na kama hazitokuponyesha asikupe tamaa kuzifuata. Maana mimi inaniuma sana mtu akitoa sadaka yake hajapona, japo maradhi yako hivyo. Unaweza ukatumia dawa mwenzio akapona kwa dawa hiyo hiyo afu wewe ukafa. Inatokea vitu kama hivyo. Mwenyezi Mungu akupeni afya njema kina mama. Lakini hapo ndipo nisisitize, tumfanye Allah kuwa rafiki. Tuswali kwa wingi, tutoe sadaka. Na sadaka nayo ni dawa. Fa inna sadaqa, asema ishfi mardhakum bisadaqa. Agueni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Na sadaka si lazima utoe nyumba yako nzima afu wewe ukae nje. Sadaka hata maneno mazuri pia ni sadaka. Sawa? Kupika chakula watu wakala pia ni sadaka. Kuzungumza mema na kuwakataza maovu pia ni sadaka. Kutabasamu tu kwa ndugu yako akikujia usoni pia ni sadaka. Watumitu ladha ani tariki alayhi sadaqa. Uchafu njiani pia ni sadaka, lakini pia kukutana mke na mume pia ni sadaka. Kwa hiyo unaweza nimetoa sadaka, sio mnaendaenda tu kichwa mchunga. Ukienda unatia nia kwamba naenda kutoa sadaka. Wewe ushai kufanya sadaka hiyo? Kwa hiyo kama hujai kufanya, basi leo kila atakayeenda kukutana na mwenza atie nia ya kutoa sadaka. Sasa atashangaa pale ZVP kama hana mwenza, sijui sadaka hiyo ataipata wapi? Haipati sadaka hiyo. Inshallah namba zetu zinapita, mnaziona hapa katika kioo chetu. Barakallahu fikum. Inshallah khairi, popote ulipo tupo, tutakuletea dawa hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalieni kila khairi na akuepusheni kila la shari. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.